Hello, habari. Karibu katika darasa letu hili. Leo tutakwenda kutengeneza aina nyingine ya batiki ambayo tunaita mbavu. Kwa tutakwenda kukunja pamoja na utaweza kuona jinsi gani ambavyo itatoka. Of course ni iko katika kikundi cha tie and dye. Kwa tutakunja na utaona jinsi gani ambavyo tunakunja na utaona jinsi gani ambavyo tunatia kwenye rangi na jinsi ambavyo tunaifungua na kuona jinsi gani ilivyotoka vizuri. So karibu sana andamani kwa na mimi. Jina langu ni Piusjustusmuliriye. Twende tuwe pamoja. Kwa kitambaa chetu cha siku ya leo kitakuwa ni kitambaa cha njano. Kitambaa ndo kama hiki. So tutakwenda kukunja kwa sababu hii kitambaa kina marefu, ni kitambaa cha mita 3 ambacho kinafaa kushona aina yoyote ya nguo, iwe gauni, blouse, shati, vyovyote vile utakavyotaka wewe. Kwa tutakwenda kukunja mara mbili kama ambavyo nakuonyesha hapa, na tutakwenda kutengeneza mbavu zetu na tutakwenda kuonyesha jinsi gani ambavyo tutaweza kufunga. Asante sana, tuambatana na mimi tuweze kuanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa tutaanza sasa kuikunja mara mbili kama nilivyosema. Kama unavyoona haya ni mapana na marefu. Kwa tutaikunja mara ya kwanza, hakikisha imelingana vizuri, na tutaikunja mara ya pili kama ambavyo tunakuonyesha hivi. Kwa tutaweza kuweka chini sasa ili kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo tunaikunja. Karibu ambatane na sisi tunapoilaza chini na kuendelea kuikunja. Okay, tutaanza sasa kuikunja kama unavyoona mwenzetu anavyokunja. Tutaikunja ndani, nje, ndani, nje kama inavyoonekana hapo. Anaikunja kwa nyuma tena. Ndugu mtazamaji, unaikunja kipande kimoja kinaenda mbele, kingine kinarudi nyuma, mbele, nyuma. Hakikisha migongo yako inalingana vizuri kama ambavyo anafanya hapo. Hakikisha unaikunja migongo yako inaonekana vizuri na inalingana. Na kama mtindo tunakunja mkeka, kama unakumbuka mtindo wa kukunja mkeka ni hivyo hivyo, lakini hii inakuwa pana zaidi. Kwa hiyo unafanya style hiyo mpaka mwisho wa kitambaa chako. Alafu baada hapo kuna mkunjo mwingine tunaenda kuuona tena baada ya kuweza kukunja hivyo. Hata kama kimebaki kipande kidogo na chenye pia unakikunja hivyo hivyo kulingana na jinsi zingine zilivyokunjwa. Okay. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa kitambaa chetu kimekunjwa vizuri kabisa. Migongo unaiona jinsi ilivyokuwa imelingana vizuri sana. Kwa tutakwenda kukunja staili nyingine ambapo sasa tunaenda kutengeneza malinda kwenye kitambaa hiki hiki. Kwa hiyo utakiweka na tunaita sijui ni jinsi gani. Kwa hiyo unakiweka katika upande huu, sio hivi, sikinyoke hivi. Weka katika pembe fulani hivi ili tuweze kukunja nani yetu nini, migongo yetu. Sasa utaona jinsi anavyokunja. Ndugu mtazamaji, nafikiri unaona jinsi inavyokunjwa. Unakunja migongo yako inanyoka kabisa, kama unatengeneza malinda hivi kuanzia upande mmoja au pembe moja mpaka pembe nyingine. Mwalimu wetu unaweza kukikunjua tena ukaanza upya ili tuweze kuona vizuri. Kitambaa cha chini kimejikunja. Kwa hiyo utakinyosha vizuri kitambaa chako, kwa atarudia tena kwa mara ya pili kwa faida yako uweze kuelewa vizuri. Tumesema tunakiweka engo moja na engo nyingine. Unaona anavyokunja kitambaa chetu, anatengeneza malinda sasa kama unavyoona. Kisha anatengeneza malinda yako anakuwa amenyoka kabisa vizuri. Okay. Kwa baada ya hapo sasa tunaweza tukafunga kamba. Tutafunga kamba yetu.
Na kamba ile ambayo anatumia kufuma vitambaa au kamba yoyote. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kitambaa chetu tulivyokikunja, kwa tunakuwa tumetengeneza malinda ambayo yamenyooka kabisa vizuri kama unavyoona. Tutakwenda kufunga kamba sasa. Funga katikati kuelekea huku, pia tutafunga kuelekea huku. Ingizie huku. Mtazamaji, kama unavyoona kamba nyingine pale. Kwa hiyo utaikunja, utaifunga kabisa mpaka mwisho. Kamba ishazikata. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tumefunga kamba yetu. Sasa kitambaa chetu kiko tayari kwa ajili ya kuchora kwenye rangi. Kwa hiyo tuta stop kidogo video yetu na tutakwenda kwenye kipengele kingine cha kuweza kuichovya kwenye rangi na tutaona jinsi ambavyo itakuwa. Asante sana, anafurahi kwa kuwa kunaendelea kuwa pamoja na sisi. Tutakufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza aina mbalimbali ya bidhaa mbalimbali ambazo tunazitengeneza kila siku katika darasa letu hili. Asante sana, tukutane baadaye kidogo wakati wa kuchanganya rangi. Asante sana, kwa heri kwa sasa. Okay, ndugu mtazamaji, sasa tumefika katika wakati wa kuweza kuchanganya rangi yetu na materials mengine. Kumbuka tuna vitu vitatu ambavyo tunachanganya. Kitu cha kwanza kabisa tuna caustic soda ambayo tutachukua vijiko vitatu vya chakula, lakini pia tuna sodium hydrosulfate, pia tutachukua vijiko vitatu. Caustic soda na sodium hydrosulfate vinafanya kazi moja ya kuweza kuifanya rangi shike vizuri kwenye kitambaa na kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia tuna kitu cha tatu ambacho ni rangi ambayo tutatumia sisi, tutatumia rangi yetu ya kijani kwa kitambaa chetu cha njano, na baada ya hapo sasa tutaweza kuichanganya na maji ya moto. Kumbuka tunakuwa na maji ya moto, sio ya baridi. Tutaanza sasa kuchanganya mara moja. Utavaa gloves kama ambavyo mwalimu wetu hapo siku ya leo anavaa gloves na anaweza kutuchanganyia materials hayo. Kwa ataanza na caustic soda vijiko vitatu. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Tutatoa hapo, tutachukua sodium hydrosulfate kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Changanya vizuri. Sasa tutachukua rangi yetu ya kijani, tutapima Vijiko vyetu vitatu pia, kwa sababu rangi yetu imebakia kidogo, tutaweka yote tu. Changanya. Tutaanza kuichanganya sasa. Baada ya hapo tutatia maji. Kwa utakoroga ili iweze kuchanganyikana vizuri. Okay, kwa sasa tutaenda kutia rangi kwenye kitambaa chetu, tutakichovya. Kwa hiyo tutachovya mpaka hapa na huku tena mpaka hapa. Kwa hiyo tutaanza mara moja. Kwa utaweka kwa dakika kama moja hivi. Tiki ni tie and dye. Tie and dye maana yake ni kufunga kamba tie, halafu dye kuichovya katika rangi. Kwa ndugu mtazamaji, kama ambavyo tumekuwa tukikufundisha kila siku, almost tuna video nyingi sana ambazo tayari tumesharusha za somo la batiki, ambao tumeshaonyesha mikunjo aina mbalimbali, mkunjo wa sambusa, mkunjo wa nyota, mkunjo wa mkeka. Tumeshaonyesha jinsi ya kuweza kufanya batiki ya printing, na sasa tunakwenda kufanya batiki hii ya muundo wa mbavu, lakini pia tuna nyingine muundo wa mshumaa ambao tutakuja kuifundisha muda si mrefu. Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Tutakwenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ambavyo tunatengeneza vitu hivi. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi, na hapa tumeshachovya rangi yetu sasa. Lete beseni. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kitambaa chetu tumechovya huku na huku, katikati tumeacha wazi, na hapa tutaiacha kwa muda wa dakika 15, na baada ya dakika 15 tutaweza kukifungua tuweze kuona jinsi gani ambavyo kimetoka vizuri. Kwa hiyo utakituliza ndani ya beseni kama hivi kwa almost dakika 15, then tutakuonyesha jinsi gani ambavyo kimeweza kutoka. Asante sana, karibu sana katika hatua nyingine inayofuata. Mimi ni mwalimu wako Piusjustusmuliriye. Karibu, tuko pamoja. Okay, ndugu mtazamaji, sasa tumefika katika kipengele cha kuweza kufungua baada ya dakika 15 kama nilivyosema mwanzoni. Sasa tunakwenda kufungua kitambaa chetu, na baada ya kukifungua tutakianika sehemu yenye kivuli ili iweze kukauka na rangi yetu iweze kukolea vizuri, tayari kwa matumizi ya kushona nguo za aina mbalimbali. Kwa hiyo tutakwenda kuifungua sasa na tutaweza kuona jinsi inavyokuwa.
Unaweza ukakata tu kitambaa cha kamba hizi.
Nishia
Ndugu mtazamaji, tayari tumeshafungua kitambaa chetu. Sasa tunakwenda kukikunjua ili tuweze kuona imetokea nini. Njoo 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 tukushike. Wow. Wow, wow. Wow, wow. This is fantastic. Sasa unaweza ukaona jinsi gani kilivyotoka vizuri. Katika lugha zetu za mtaani tunasema kimetokelezea.
Kimedamshi.
Yeah, mimi nasema kimedash. So sogea sogea hivi kabisa ndio uweze kuona.
Mbona kizuri kuzidi vyote?
Okay, fungua kunjua kunjua kabisa. Guys, now you can see. Unaweza ukaona jinsi kilivyotoka vizuri kabisa. Ni kitambaa ambacho mtu hawezi kuacha kukinunua. Anapokiona tu machoni tayari ni kitu ambacho kina mvuto mzuri mzuri wa kawaida. Ni muundo wa tunasema mbavu. Tukunja kama muundo wa mbavu. Sasa tunaweza kucheki jinsi kilivyotokea. Kwa hiyo baada hapo tutakwenda kukianika nje kwenye kivuli ili kiweze kukauka tayari kwa matumizi. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kumbuka tunatoa mafunzo haya kupitia mtandao tu. Kwa hiyo tuna wanafunzi wetu wanajiunga na grupu yetu ya WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa na kuweza kujifunza ufundi mbalimbali wa kuweza kutengeneza vitu kama hivi. Tunafundisha jinsi ya kutengeneza batiki, tunafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni za aina zote za mche, sabuni za magadi zile za Kigoma. Tunafundisha jinsi ya kutengeneza mafuta ya mgando, tunajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, disinfectant zile dawa za chooni. Tunajifunza vitu vingi vingi sana. Pia tunafundisha jinsi ya kutengeneza chaki ambayo ni somo ambalo lipo kwenye kitabu chetu, na utapata kitabu bure ukijiunga na grupu yetu. Kujiunga na grupu yetu unachangia shilingi 10,000 tu, kisha tunakuunganisha katika grupu yetu, unaanza kujifunza mambo kama haya. Mambo haya ni ajira. Kwa karibu sana uweze kujifunza, uweze kujikomboa kiuchumi, na baada ya hapo utaona matokeo yake jinsi yanavyokufuata. Mafanikio yatakufuata wewe mwenyewe kwa sababu tayari uliamua kuchukua hatua na kuamua kuyafuata. Karibu sana tuweze kukufundisha, tuko tayari kukufundisha kwa sababu ni elimu ambayo haitolewi sehemu yoyote ile kwa gharama hiyo. Kwa hiyo kama una smartphone na unaangalia video hii, unaweza ukawa mwanafunzi wa grupu hii. So karibu sana, tunakukaribisha. Kama uko tayari, lipia kwa namba zetu ambazo zinapita hapo chini, 0754 74 57 98. Itaandika jina la Pius Mlilie, lipia shilingi 10,000. Njoo niandikie message kwenye WhatsApp au niandikie message kwa namba hiyo hiyo, nitakuweza kukuunganisha mara moja na uweze kuanza masomo. Tutakutumia video zaidi ya 24 ambazo tumeshazituma tayari kwenye grupu yetu. Tuna wanafunzi kwenye grupu yetu wengi, njoo uweze kupata experience, utaweza kujua materials yanauzwa wapi, kwa sababu tuna wanafunzi wengi pia ambao wanafanya connection ndani ya grupu yetu, wanaweza kukuelekeza material yanauzwa wapi, au sisi wenyewe tunaweza tukakuelekeza unaweza kupata materials wapi na ukaweza kufanya biashara yako ikawa kubwa.